Habari yako? Umekuja na mtoto leo? Kai. Ndio huyu.
Yaani huyu kwa nimekuja hapa church.
Aha.
Mvua ilikuwa imenyesha nikaona sitakuja nao wote.
Aha.
Nikabeba huyu mdogo.
Yes.
Nikamwacha na babake, kuna wageni walikuwa wanakuja.
Ehe.
So babake akamtuma kwa duka kuleta soda.
Ehe.
Vile aliweka tu hivi mezani, ndio babake anaendea glasses aeke wageni soda.
Ehe. Wageni wake. Yes.
Akasikia nduru wakinishout, "Mama Jaden, Mama Jaden."
Ehe. Ehe.
Akashindwa nini mbaya.
Ehe.
Kumbe mtoto ametoka ghorofa ya tatu ameanguka chini.
Ehe. Akakupigia simu.
Nikapata namba mingi mgeni, nikashindwa ni za nani.
Ehe.
Nilikuwa nakata.
Ehe.
Nikashika nikikuwa hapa kanisa, akaniambia toka nje kidogo.
Ehe.
Nikatoka.
Ehe.
Shika simu, akaniambia kuja haraka, mtoto wako ameanguka.
Ehe. Ehe.
Nikapigia babake, angeweza kushika simu.
Ehe.
Nikawapata wakanichukua njiani majirani.
Ehe. Yes.
Nikawapea mtoto mdogo, mimi nikafuata wenye wako wameenda hospitalini.
Wakaenda na yeye. Yes.
Nikapata wamewaambia wanataka 80,000 ndio wafanyie mtoto scanning, CT scan ya kichwa, spinal cord na tumbo.
Ehe. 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 Ehe.
Baba akasema hana 80,000. Nikaenda nikaongea hadi kwa matron, nikamwambia ni 80,000 kweli?
Mhm. Mhm. Mhm.
Akapiga hesabu akapata ni 20,800.
Ehe. My God.
Kufikia jioni tukue tumempea pesa sababu yeye ndiye alisign.
Yes.
Wakaanza kufanyia mtoto first aid sababu alikuwa ameanguka amezimia.
Ehe. Ehe.
Wakasema amweke kwa oxygen, lakini akaanza kutoa sauti.
Ehe. Ehe.
Wakamfanyia hizo scan, wakatuweka kwa ward.
Ehe. Ehe.
Hizo pesa ziliweza kupatikana, wakafanyia mtoto scan.
Ehe. Ehe.
Majibu ikatoka, mtoto hakuumia mahali popote.
My God.
Amen.
Are you sure unakaa third floor?
Nakaa second floor.
Second floor. Na mtoto alikuwa amepanda third floor.
Yeah. Yeah.
Na akatoka hapo mpaka chini.
Yeah.
Scanning zikasema hakuna mahali ameumia.
Hakuna.
Hey, nilikuwa nimemsema hapa, si ndio huyu? Amen. Ndio huyu alikuwa ametoa testimony. Nilikuwa natoa hiyo nikisema kumbe shetani anakuja kuattack, lakini hii madhabahu ni nini inaweza sababisha mtoto atoka third floor mpaka chini na hajaumia, na madaktari wana confirm. Na unaona ni skimu ya shetani. Kwanza ilikuwa ni 80,000. Amen.
Amen.
Pesa ilikuwa inatafutwa iende. Na ninakumbuka siku moja akitoa prophetic seed wakati alikuja nikamwekelea mkono. Amen. Let me tell you.
Amen.
Hebu simamisha kijana. Kijana kuja hapa. Kuja. Kuja. Look at this man of God. This apostle of mine. Kuja. This apostle of mine. Hey, mambo. Utatusalimia? Utatusalimia, shika hii microphone ya apostle. Ambia Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwambie fire.
Fire.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, huyu ni apostle. Ulimlinda, ulimuhifadhi kutoka third floor mpaka chini, na hospitali anaenda anapimwa na hakuna kitu, na ndio huyu amesimama kwa madhabahu. Si jina lako libarikiwe. Si hii madhabahu itetee watoto wetu. Si hii madhabahu itetee wazazi wetu. Si hii madhabahu itetee ndugu zetu na dada zetu.
Amen. Amen.
Hatutazika mtu wa kwetu. Hii madhabahu inatetea watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, sawa, enda ukae. Mungu akubariki. Unaitwa na Jaden. God bless you, Jaden. Appreciate this man of God.
Hallelujah.
Testimony.
Amen.
God bless you. Mungu akubariki sana Mama Jaden. Amen. Nilikuwa naongea kuhusu vile madhabahu.
Amen.
Hata ameniletea. My God. Hey, ameniletea 1000 Kenya. Si upigie huyu mtoto wangu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mungu akulinde, akuhifadhi. Mungu akutetee. Mungu akutumie kuokoa wengi. Hiyo testimony yako hivi, kile shetani alikuwa anataka kutoa kwako, huenda ukatoe kwa watu, ufungue watu, shetani hataweza kugusa maisha yako.
Amen.
In Jesus name we pray. Amen.
Amen.
God bless you. Asante. Hey, hebu pigia makofi Yesu tena.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo madhabahu inateteanga mtu. Hakuna mtu utazika mtoto wako.
Amen.
Hakuna kuzika mtoto hii madhabahu.
Amen.
Hii madhabahu kama ni kwenda kwa mazishi watu wengine.
Amen.
Lakini wale watu tunahusiana na wao hapa na wale watu wanapenda Mungu wako, hakuna kuzikana 2024.
Aha. Aha. Amen.
Hiyo tumekataa.
Amen.
Sema tumekataa hiyo.
Tumekataa hiyo.
Watoto wako wataokolewa.
Amen.
Watoto wako wataokolewa.
Amen.
Watoto wako watakuwa matajiri.
Amen.
Amen.